Mtungi mmoja wa maji ya chumvi unauzwa shilingi 20 huku maji masafi ya kunywa yakiuzwa kati ya shilingi 30 na shilingi 50. Mwaka jana serikali kuu kupitia Wizara ya Maji ilitoa ufadhili wa shilingi milioni 30 kuweka miundo misingi ya kusambaza maji masafi, lakini maji hayo yamesalia tu hadithi za abunuwasi.
Hapa Kitengela maji ni shinda, na hata saa hii unaona kunanyesha mvua bado hakuna shinda, hakuna maji. Maji yote inaenda kwa ocean. Within 2 days watu wanarudi kwa shinda ile ile. Sasa unaona is a double tragedy, kuna corona na kuna shinda ya maji.
Wanasema ati unanawa kila saa, hiyo maji hata hatuna ya kunawa kila saa juu ni expensive na hiyo pesa hatuna.
Wakazi sasa wanalaumu serikali ya kaunti kwa ubatilifu wa fedha hizo, huku wakisema homa ya korona inawakodolea macho kutokana na uhaba wa maji.
Wote serikali ya kitaifa na serikali ya county, kila serikali iko na wajibu kuhakikisha citizen wamepata huduma za kutosha na za quality. So kwa hivyo tunalaumu county sababu kuliko ange coordinate hii maji iingie kwa kila nyumba vile maji ilikuwa zamani, wameweka kiosk, water kiosk. Naso kiosk ni shinda sababu most of the times hazina maji na wamama wanaumia. Na kiosk ziko kama kilomita 4, kilomita 2 kwa kila, because ndio unaona hata watu ni maji wanabeba, ni mitungi tu. Tulifikiria watatoa mama mtungi kwa mgongo, sasa ni kumwekelea tu chungu ile ile.
Christine Musa, K24 Mashinani katika kaunti ya Kajiado.